Aliyekuwa mbunge wa jimbo la Arusha mjini, Mheshimiwa Godbless Lema, sasa ni rasmi ametangaza kumuunga mkono mgombea mwenyekiti taifa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Lema amesema Tundu Lissu atashinda na atakuwa mwenyekiti taifa wa Chadema, ataweza kumwangusha Mwamba. Mjadala mkubwa umeendelea nchini tangu Disemba 12, 2024 baada ya makamu mwenyekiti wa Chadema Bara Tundu Lissu kutangaza kugombea uwenyekiti wa chama hicho akishindana na mwenyekiti Freeman Mbowe. Licha ya kwamba tayari wagombea wanne wamechukua na kurejesha fomu kuwania nafasi hiyo, ushindani mkubwa uko kati ya vigogo hao wawili Mbowe na Lissu, na kumekuwa na hatari ya kukipeleka chama hicho shimoni. Wawili hao pamoja na wafuasi wao wamekuwa wakitupiana maneno, kila upande ukijaribu kuonyesha udhuri wa mgombea wao, huku ikionyesha udhaifu wa mwingine, na katika mchakato huo wakati mwingine lugha zinatumika siyo staha. Upande wa Mbowe wanamwelezea Lissu kama kiongozi mwenye mihemko asiyejua kipi cha kuzungumza hadharani na kwamba amekuwa akitoa siri za vikao vya kamati kuu, jambo ambalo ni kinyume cha katiba yao. Kadhalika, upande wa Lissu unaeleza kwamba Mbowe amekaa madarakani kwa muda mrefu wa miaka 20, hivyo amechoka na hawezi tena kuongoza mabadiliko ambayo wanayataka. Pia wanamtuhumu kushirikiana na CCM kwa mlango wa nyuma kupitia maliziano. Minyukano hiyo imeanza kuacha nyufa ndani ya chama hicho kikuu cha upinzani. Maswali ya msingi yamekuwa ni je, nini mustakabali wa taifa hilo baada ya uchaguzi? Miamba hiyo ya Chadema itaendelea kuwa pamoja baada ya uchaguzi? Nini mustakabali wa chama hicho? Wadau mbalimbali wa siasa nchini wanajadili mustakabali wa chama hicho baada ya uchaguzi wa Januari 21 mwaka huu utakaohusisha wajumbe 1500 kutoka katika mikoa yote nchini katika kufanya uamuzi wa mwisho. Wanasema minyukano hiyo haiwezi kukiacha chama hicho salama, kwani imevuka hatua ya ushindani wa kisiasa na kuingiza chuki ndani yake, jambo ambalo ni vigumu kulishughulikia kisiasa na watu wakakubaliana mara moja. Aliyewahi kuwa mbunge wa Moshi Vijijini Chadema, Anthony Komu anasema anakusudia kuwapatanisha Mbowe na Lissu ili waweze kukubaliana, huku akieleza kwamba hali hiyo ikiendelea chama hakiwezi kubaki salama. Niko Moshi, kuna hatua nataka kuzichukua za kuwafanya Mbowe na Lissu waongee na wapangane aina ya uchaguzi unaoendelea ndani ya chama. Inaonyesha watu wamekamia, ni lazima, ni lazima. Anasema katika kujaribu kutatua mzozo huo atatumia njia mbili, ikiwemo ya kuwafikia moja kwa moja na kupitia kwa watu wengine ili kuhakikisha mwafaka unapatikana. Ni ngumu chama kubaki salama baada ya kuisha kwa uchaguzi huu kwa sababu kwa muda mrefu kuna msemo unaosema kwa uchanga wetu tunapangana kuliko kushindana kama hivi. Komu anasema hatua iliyofikiwa katika chama hicho ni mbaya kwa sababu mwisho wa siku chama kitabaki vipande vipande, huku akisisitiza kwamba kuna uwezekano kwa siku zilizobaki kutuliza hali hiyo. Suluhisho ni kukaa na kumaliza tofauti. Watu wamekuwa na migogoro mikubwa kama Kenya, wenzetu wanakaa na wanamaliza, iweje ishindikane hapa kwetu? Tatizo linalosumbua ni dhana, watu hawajafikia hatua ya kusema nipishe wengine. Anasema ili kutibu hali hiyo ni lazima kuwe na ukomo wa uongozi kwenye katiba, kwamba ukiwa mwenyekiti kwa muda fulani na ikafika wakati huhitajiki, basi kaa pembeni. Tatizo la viongozi wa vyama vingi vya upinzani hapa nchini, wanafikiri vyama ni mali yao, wanashindwa kutambua kama ni mali ya umma na hata wanavutana. Chadema hawakuanzisha chama, kilianzishwa na watu wengine. Komu anasema bahati isiyokuwa nzuri kinachoendelea Chadema kwa sasa, makundi hayo yameingia kwenye hatua ya kushindana bila kutambua wote bado wanahitajiana. Ni kweli kuna kila sababu ya Mbowe kumpisha mtu mwingine, hata kama ingekuwa si Lissu. Kwa muda aliokaa kunahitajika mabadiliko, akae pembeni kujiangalia, na kama unarudi unakuwa na mwanzo mawazo mengine.